Tupo na katibu wa Shura ya Maimamu Tanzania, Sheikh Ponda Issa Ponda, kwenye exclusive nyingine kubwa ya Icon TV, na tuna mambo mengine mengi tunaendelea kuzungumza naye pia. Sheikh Ponda, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaendelea?
Naendelea vizuri.
Tuna matukio makubwa sana sasa hivi yanaendelea, especially kuhusiana na masuala ya utekaji na mauaji ambayo yanaendelea. Lakini juzi hapa kuna tukio kubwa ambalo limetokea linalomuhusu kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Nikasema nitapata nafasi ya kuzungumza naye, utuambie kwanza hiki ambacho kimetokea, wewe kama shehe, kama mwanaharakati pia unazungumziaje hii hali? Najua tushazungumza sana pia kuhusiana na haya.
Hichi kinachoendelea ni kwamba kinazidi kuthibitisha ukubwa wa tatizo hapa nchini. Sisi tumekuwa tukizungumza kwa muda mrefu kabisa na tumetoa ushahidi mwingi kabisa. Kwa bahati mbaya ni kwamba yani viongozi hawasikilizi ya tunazungumza, lakini
Nadhani kwa nini wasikilizi?
nadhani hawaoni kama ni ajenda yao, yani swala la usalama wa raia, swala la maisha ya watu. Nadhani wao hawaoni kwamba ni jambo linalowahusu kwa namna moja nyingine, na hii inaonyesha kwamba uwepo wao madarakani pengine hawaamini kwamba unatokana na ridhaa ya wananchi. Maanake kama ingekuwa wanaamini kwamba uwepo wao unatokana na ridhaa ya wananchi, wasingeweza kupuuza kiasi hiki uhai wa wananchi, kwa sababu wanajua kwamba hali kitu gani ambacho kingetokea. Kwa hivyo ni jambo ambalo nadhani kwa sababu hiyo tu ndio inapelekea kuona kwamba haya mambo yanaweza kaendelea, na wakati huu hakuna hatua stahiki ambazo zinachukuliwa katika jambo ambalo ni zito kubwa kama hili linaendelea.
Na unazungumziaje sasa hiki? Umeniambia hapo kwa sababu hizo ambazo umetaja. Unadhani kwa nini hili ongezeko linazidi? Sababu sasa hivi tumeona watu kutekwa, sasa hivi sasa imekuwa tulikuwa tunashuhudia kwamba watu wanatekwa usiku, lakini pia sasa hivi mchana. Tumemwona huyu kada wa Chadema ambaye ametekwa mchana kweupe, ameshushwa kwenye gari, lakini baada ya hapo amekutwa ameuawa. Unadhani kwa nini haya mambo sasa hivi yanazidi tena, sasa hivi amekuwa amechukua kasi ambayo ni kubwa zaidi?
Hii tafsiri yake ni kwamba inaonekana kwamba katika nchi yetu sasa hivi hakuna mfumo, hakuna nidhamu ya uongozi. Kwa mfano rais ametamka kuonyesha kwamba yeye haya mambo hayapendi, si ndio? Maana tuchukulie kwamba ndio dhamira yake kweli, haya mambo hayapendi. Lakini kama imefika mahala kwamba watendaji wake wanaweza wakafanya haya mambo hadharani mchana kweupe, maana ni kwamba hawamjali. Yaani kwamba kuna kiongozi yupo pale, lakini kuna hivi vyombo ambavyo wanavyosimamia, yani vyenyewe haviwezi havijali, vinaweza kufanya chochote kile. Kwa sababu hii watu kutekwa, kuchukuliwa, sio kwamba na vyombo vya dola na wakapotea. Na maana kuna lugha inatumika kwamba watu wasiojulikana. Hiyo watu wasiojulikana ni lipo hilo jambo, kwa maana kwamba mtu amechukuliwa usiku, watu wengine hawajui. Lakini kuna watu wamechukuliwa na vyombo kabisa, jeshi la polisi, dhahiri kabisa maana yake, na ushahidi upo. Hawa watu mpaka leo, yani zaidi ya miaka mitatu, miaka minne inaendelea sasa hivi, hawa watu hawapo kabisa. Kwa hivyo vyombo vya usalama vinahusika kabisa kwenye utekaji wa raia. Na hakuna tofauti kati ya utekaji wa ule ufanywa na vyombo vya usalama na ule utekaji unaofanywa na hawa wasiojulikana. Ni watu ni wale wale na tabia ni zile zile. Kwa hivyo kama rais anatamka
Lakini polisi, hao vyombo vya usalama ambavyo mnavyosema Sheikh Ponda ndio vyombo ambavyo huwa vinasema havihusiki na masuala.
kama wanafanya wenyewe, vipi wataweza kukiri? Hawezi kukiri kwa sababu ni wao wenyewe wanafanya, maana yake. Huwezi kukiri, yani ufanye mwenyewe afu ukiri, utakiri namna gani? Wao wanakanusha, lakini ushahidi upo. Kuna watu ambao wametekwa, baadaye wamekamatwa mikononi mwao. Hii sio mara moja mara mbili. Yalitokea mauaji Kilwa, nakumbuka alifanya press yule mbunge wa wakati ule Bungara. Alizungumza jinsi ambavyo polisi walikwenda kuvamia msikiti, wakapiga watu, wakashambulia, na baadhi ya watu wakafa, walikufa msikitini. Halafu wao wakakanusha kwamba hawahusiki. Baada ya kuonyesha kwamba hawahusiki na jambo, lakini baadaye ikaja kuonekana wale waliotekwa walikamatwa mikononi mwao, na maiti ilithibitika kwamba ipelekwa hospitali pale na jeshi la polisi. Watu wa usalama ndio walipeleka maiti pale. Kwa hivyo hii ni tabia yao. Ndio maana kuna haya maelezo kwamba haiwezekani vyombo hivi vikajichunguza wenyewe, katika wito ambao umetolewa na baadhi ya viongozi, inathibiti kwamba hawezi wakajichunguza wenyewe kwa sababu hakuna ukweli kwa wao wenyewe. Mara chungu mzima wamekanusha kwamba hahusiki, lakini wahusika. Mimi pia imetokea. Yaani nilipigwa risasi Morogoro.
Nilipigwa risasi, baada ya kupigwa risasi msemaji wa kwanza jeshi la polisi akasema kwamba risasi ilikuwa imepigwa angani, lakini ndio ikatokea tu imemdondokea ikamwathiri. Baadaye akaja akakanusha akasema kabisa kwamba polisi hawahusiki, lakini tamko lake la kwanza msemaji wa polisi alikiri kwamba yani wao ndio walipiga risasi, lakini walipiga hewani, hawakunipiga mimi. Hii ni tabia yao. Yani kufanya jambo alafu wakakanusha. Kwa hivyo ni watu ambao hawawezi wakajichunguza wenyewe. Kama kwa hiyo hoja yako ya kwamba wanakanusha ni tabia yao kukanusha.
Nadhani ni tume ya namna gani? Nimekuona katika ushauri wako pia ulikuwa unahitaji tume fulani hivi. Unadhani ni tume ya namna gani ambayo inaweza ikafanya uchunguzi?
Huwa kuna tume ambayo inaitwa tume ya majaji, tume ya kijaji. Lakini ni swala linahitaji mjadala, kwa sababu hapa kwetu ni jambo ambalo linahitaji uangalifu mkubwa kwamba inaweza kufanya hizo kazi. Kama haiwezi, tunaangalia tume ile ile, lakini namna ya kuipata katika mifumo mingine ya kimataifa. Upo uwezekano pia wa kitu kama hicho. Kwa hivyo sisi tunasuggest kwamba tupate chombo ambacho ni mwafaka, ambacho ni kweli kwamba hiki kinaweza kutusaidia, kwa sababu tunafanya hivyo na katika mambo mengine, yani kuhusisha mamlaka za kimataifa katika kuweza kutatua matatizo yetu makubwa. Hili ni kubwa zaidi kuliko ni matatizo ya kiuchumi, kuliko matatizo ya kisiasa na kadhalika. Hili ni kubwa zaidi. Swala linahusu uhai wa raia, watu wanalia bro. Yani ukienda huko mitaani, sisi tumefanya uchunguzi, tumekutana na familia zaidi ya 200 ambazo zimepoteza watu, na tumeandika kwenye kitabu pale. Hizi familia 200 tulizileta hadharani, tukafanya mkutano pale kwenye hoteli, wakasimama wale wakajieleza. Hawa watu, kwa sisi ambao tuliofanya uchunguzi, ukienda kuzungumza zile familia, haiwezekani uzungumze na familia mbili ukose kulia. Yaani wakikueleza jinsi ambavyo yaliyofanyika machoni kwao, waliofanyiwa machoni kwao, na watu ambao wanawahisi kwamba ni vyombo vya usalama, yani lazima machozi yatakutoka. Tatizo ni kubwa. Kwa hivyo kutafuta njia bora ambayo inaweza kusaidia kuliondoa tatizo ni njia bora zaidi. Na ndio nasisitiza kwamba yani hawa viongozi kama wako serious, wakae na viongozi wa kijamii kwa pamoja ili kutafuta njia gani ya kutatua hili tatizo. Sio wanakimbilia kwenye mavyombo yale yale ambayo ndio watuhumiwa namba moja na nini. Watusikilize, wawasikilize viongozi wa kijamii, wasikilize viongozi wa dini, wasikilize makundi mengine ya kutetea haki za binadamu na kadhalika, kwa pamoja, ili tupate kushauriana na tutafute njia itakayoweza kutatua tatizo hili. Hicho ni kitu ambacho sisi tunakiona cha msingi sana.
Unadhani ni wakati sahihi sasa wa Tanzania kuachana na matabaka kutokana na hali imeshakuwa pia mbaya kama hivi unavyozungumza Sheikh Ponda? Ni wakati sasa wa Tanzania kuacha ukabila, kuacha mambo yetu ya kisiasa, itikadi tofauti tofauti, dini na kuungana kwa pamoja?
Yaani ni jambo kubwa sana kwa sasa. Yaani kwenye hili swala la usalama wa raia, yani ni kubwa kuliko hata siasa. Yaani sasa hivi itakiwa watu washikamane kweli kweli, makundi yote, hiyo ni watu wa dini wakadhalika, ni lazima tuwakabili hawa wanaofanya mauaji. Hawa lazima tuwakabili. Yaani hatuwezi kwa nini? Ni watu, ni binadamu. Lazima tuweke mkakati wa kukabiliana na hawa watu, waungane, tuunganishe nguvu zetu kama Watanzania, tukabiliane hili tatizo. Kwa sababu haiwezekani watu wakawa na mtu, watu wanakaa wana plan, watu wanafikiri, wanakaa kwenye maofisi alafu wanapanga kutoka kwenda kuua watu. Yaani watu wanakaa wanapanga kabisa. Watu wanakaa wanapanga kwenye meza na wanaratibu, wanachukua magari na nini. Mle kwenye gari ile walimteka Kibao, ndani yake kulikuwa kuna watu wengine ambao baadaye walikuja kuonekana kwamba yani labda waliingia kwenye gari tokea mapema, maana ni mchoro mkubwa. Yani baadhi ya watu waliingia na brother Kibao kwenye gari, alafu wale wengine wakaweka namna fulani watakavyoenda kuikamatia wapi gari, na walipofika kule wakaungana wote wakamkamata mtu wakaondoka naye. Watu wa matindikali wamemwacha tindikali, si wamemuua na kadhalika. Watu wanakaa wanafikiri, alafu sisi tumekaa pembeni. Haiwezekani. Lazima tukae Watanzania, tuungane, tuone tatizo tunamaliza. Yeah.
Nikushukuru sana Sheikh.
Nashukuru sana.